Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Habari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii na kujuza tu kwamba hapa YouTube tuko katika sehemu hii ya sita, lakini kama unatumia application ya SMX app basi simulizi hii imeshakwisha yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Chris alikuwa anasikia mazungumzo ya bibi yake pamoja na mama Farida kule nje. Karibu sana katika sehemu hii ya sita. Mara baada ya kukabidhiana vitu pamoja na pesa za kesho kwa ajili ya Farida, mama Farida akaondoka zake na kuacha babu Kofia Mbaya pamoja na mke wake wakiendelea tu kuzungumza. Hata Chris alipopitiwa na usingizi hakujua kabisa wazee wake walikuwa wameondoka saa ngapi pale nje na kuingia ndani kulala, lakini alichokumbuka ni kwamba saa 12 kasoro aliamka na kisha kuanza kujiandaa kwenda shuleni, ambapo alimkuta bibi yake tayari alikuwa ameshaamka na malizia kuandaa chakula cha mgonjwa Farida. Hata muda wa kuondoka pia waliondoka pamoja na kuachana kule NPF ambako bibi Kofia Mbaya alishuka kwenye daladala na kuelekea hospitali, naye akaelekea stendi kuu na kisha kuanza kutembea kwa miguu kuelekea Ruvuma, umbali wa kilomita kama 3.5 mpaka 4 kwa miguu, na angetumia dakika 45 ama nusu saa hivi. Chris alitembea kwa haraka haraka na kunjiani alikuwa anawaza mambo mengi kweli kweli yaliyotokea kwa pamoja, ikiwa ni pamoja na tatizo la Farida la kudungwa mimba karibu kipindi cha mitihani yake ya mwisho, urafiki wake na Charlotte ambao ni kama ulikuwa unazidi kukua kiasi cha kuahidi kumletea mwanamke kabisa, ukiachilia mbali baba yake Charlotte, yani Dr. Andres Kijobu, ambaye huyo aliahidi kumsaidia katika kutimiza malengo yake, hasa akichagua kwenda kusomea udaktari tena ule wa masuala ya uzazi. Ukweli licha kuanza sana na kumwonea huruma sana Farida, lakini bado hajawahi kabisa kusahau siku ile alipokwenda na Farida kule Msogeze pabu, na huku yeye akijua kabisa kwamba anaenda kustarehe na mpenzi wake Farida, na kumbe Farida alikuwa anakwenda kukutana na mwanaume wake ambaye kwa dharau alimpatia 1000 na huku alikuwa anamuita shemeji. Wakati Chris anakaribia kufika shuleni, akasikia ngurumo ya gari nyuma yake. Alisogea pembeni kulipisha gari hilo lipite bila kugeuka nyuma kulitazama, maana mida hii magari kadhaa huwa yanakuja pale shuleni kuleta wanafunzi, hasa magari binafsi ya wanafunzi wenye maisha mazuri. Lakini kama ile kupisha kwake haikutosha, Chris akasikia honi ya gari ilikuwa inapigwa, akapisha zaidi kwa kuingia kichakani, lakini akaona kwamba ile gari ilikuwa inasimama kabisa karibu yake. Alipoitazama vizuri, ilikuwa ni gari la Dr. Andres na macho ya Chris alikutana na macho ya Charlotte ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya abiria wa mbele. Uso wake ulikuwa umejawa na tabasamu pamoja na macho ya aibu yaliyokuwa na kushindwa kumtazama Chris, na huku baba yake alikuwa anaendesha gari hilo. "Hujambo bwana dokta," alisalimia vile babake na Charlotte kwa sauti ya uchangamfu kidogo. "Sijambo, shikamoo mzee," alisalimia vile Chris kwa uchangamfu pia. "Marahaba bwana Chris, naona umeshafika shule," alizungumza vile mzee Andres, na wakati ule Charlotte yeye alimgeukia baba yake pia. "Baba, basi na mimi naomba nishushe hapa hapa." Mzee Jobu hakuwa na pingamizi kabisa, akamshusha binti yake pale pale ambaye tayari alikuwa ameshafika pale shuleni, na kisha aliwaaga na kugeuza gari kurudi kule ambako alikuwa ametoka, akiwaacha Chris pamoja na Charlotte walikuwa wanaanza kutembea taratibu kuingia kwenye viunga vya shule, na ukimya ukiwa umetawala kati yao, japo nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na tabasamu za aibu kweli kweli. "Mambo Chris," alivunja ukimya huo Charlotte. "Poa tu toka jana," aliitikia vile Chris, na huku wote walikuwa katika hali ya tabasamu zilizokuwa zimegubikwa na aibu. Kwa haraka haraka ungesema kwamba wawili hawa walikuwa wanaoneana aibu kwa ajili ya maongezi ya jana. "Ni nzuri tu," alijibu vile Charlotte. Safari hii alikuwa anachekacheka mwenyewe. Hapo sasa kilipita kimya kifupi ambacho kwa mara nyingine tena kikavunjwa na Charlotte. "Hivi mbona huulizi kama mpenzi wako anakusalimia?" aliuliza pale Charlotte, na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe. Chris aliachia kicheko cha aibu tu. "Sikujua kama tayari umeshaongea naye," alizungumza pale Chris, ambaye moja kwa moja sasa alijua kabisa kwamba huyu atakuwa ni Adela tu, Yule mfanyakazi kwake na Charlotte yule. Si nilikwambia kwamba kuna mtu anakupenda kutoka siku nyingi tu. Wewe subiri tumalize tu mtihani alafu ndio utamjua. Alizungumza vile Charlotte na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Mpaka hapo Chris sasa akajua kwamba jambo hili lilikuwa ni kweli kabisa na kwamba Charlotte hakuwa anatania kabisa juu ya hilo. Ukweli alikuwa anatamani sana kuwa na mwanamke, japo hakujua kabisa lipi ni sahihi kati ya kuwa anatamani kitumbua ama anatamani kuwa na mpenzi, lakini aliona kwamba itakuwa ni miujiza kwake. Yaani amekataliwa na Farida, mwanamke ambaye amemshuhudia anatembea na wanaume wengi, alafu Charlotte leo aje amwambie kwamba kuna mwanamke anampenda kutokea siku za nyuma. Aliona kwamba itakuwa ni kama ndoto tu. Farida alitoka hospitali siku ya Jumatatu na ilikuwa ni mida ya saa 9 wakati Chris akiwa anarudi kutokea shuleni. Kichwa kilikuwa kimetawaliwa na mawazo juu ya mwanamke ambaye Charlotte alikuwa anamtafutia, ambaye yeye alikuwa anahisi kabisa kwamba atakuwa ni Adela. Chris aliweza kumwona Farida alikuwa nyumbani kwao amekaa kwenye kiambaza cha nyumba yao juu ya kigoda tu. Mambo Chris, alisalimia vile Farida ambaye huyo alikuwa na sauti ya uchangamfu siku ya leo. Poa tu, mambo vipi Farida? Alisalimia vile pia Chris. Poa tu, naona ndo unatoka shule, aliuliza vile Farida ambaye licha kuchangamka lakini bado alikuwa anaonekana kuwa alikuwa ni mdhaifu. Ndiyo, si unajua tena mida ya lala salama hii, alizungumza vile Chris na salamu ndipo zikaishia hapo. Na hata siku ya pili ilikuwa ni Jumanne mida saa 12 za jioni, mida ambayo Chris alikuwa anarudi tena kutokea bustanini kwake, alimkuta Farida pale nyumbani kwao kama kawaida, alikuwa anazungumza na bibi Kofia Mbaya. Mambo Farida, alisalimia vile Chris ambaye alikuwa amebeba vifaa ambavyo alikuwa ametoka kutumia bustanini kama vile ndoo ya kumwagilia, jembe pamoja na panga. Poa tu Chris, mambo, aliitikia vile Farida kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka. Hata sura yake leo ilikuwa inaonekana kuchangamka sio kama jana. Alionekana kwamba alikuwa dhaifu kweli kweli siku ya jana. Hapo sasa Chris aliingiza vifaa vyake ndani na kisha alishukua ndoo na kukinga maji. Aliingia nayo bafuni. Bafu lao lilikuwa ni la passport, yani juu lilikuwa wazi kabisa, japo lilikuwa limefichwa sana na matando. Wakati wa Farida alikuwa bado tu anazungumza na bibi Kofia Mbaya. Hata Chris alipomaliza kuoga aliingia chumbani kwake, lakini bado Farida alikuwepo pale pale nje, alikuwa anazungumza na bibi Kofia Mbaya. Wakati huo sasa mzee Kofia Mbaya mwenyewe alikuwa ameshaenda kunywa ulanzi wake kwa mzee Ndimbo huko. Mara baada ya kumaliza kuvaa sasa, Chris aliweka vizuri kitanda chake ambacho muundo wake hakika utakushangaza. Nadhani sijawahi kabisa kukudokeza. Kwa mujibu wa Chris, anasema kwamba kitanda hiki cha futi 6 kwa 3 kilitengenezwa na yeye mwenyewe, ambapo alitengeneza kuta mbili za tofali za kuchoma zenye urefu wa sentimita 75, yani mbele upande wa kichwa na ukuta mwingine upande wa miguuni. Hizo ndizo zilikuwa zinatumika kama nguzo za kitanda juu ya kuta ambazo hizo alikuwa amelaza nguzo mbili ndefu na ngumu za miti wa msuku, yani kushoto na kulia, alafu akashusha na fito za mianzi pamoja na kamba ngumu za ukili. Hakika usingetambua kabisa kilichofanyika mara baada ya kulaza godoro ambalo hili lilikuwa limeachwa na mama yake. Ungesema kwamba ni kitanda cha kisasa kabisa kilichonunuliwa kwa gharama kubwa. Alipomaliza kuweka sawa kitanda chake sasa, yani kukitandika, Chris alisogeza kibatali chake ambacho kilikuwa kinawaka kwenye meza yake mle chumbani, ambayo ujenzi wake haukutofautiana kabisa na kitanda chake, japo hii meza ilifunikwa kwa mbao kubwa kama zilivyo meza nyingine. Mbao aliyokuwa ameitumia ni mbao ambazo ilikuwa ni mbao ya meza ya zamani. Mara baada ya hapo sasa alitoa kitabu kimoja cha biology tayari kwa kuanza kujisomea, lakini kabla hajaanza kukusoma sasa akasikia nyayo nyepesi usawa mlangoni wa kuingilia mle chumbani mwake. Chris alitazama upande ule na kwa msaada wa mwanga wa kibatari aliweza kumwona Farida alikuwa anaingia mle ndani. Ndio maana nimeona utoki jamani, kumbe unajiandaa kwa ajili ya mitihani, alizungumza vile Farida, na kwa alikuwa anaenda moja kwa moja kitandani. Si unajua tena kwamba hii ni fainali eh? Nikicheka tu hapa nimeharibu kila kitu, alizungumza vile Chris ambaye alikuwa ameshikilia kitabu chake karibu kabisa na kibatari. Alikuwa anaamini kabisa kwamba Farida angeondoka muda sio mrefu, na ukizingatia kwamba hakuwa na urafiki mkubwa sana na yeye kama ilivyokuwa zamani. Yaani mwenzako hata sijui nianzie wapi kusoma, lakini najua nitapasua tu, alizungumza pale Farida kwa kujiamini kweli kweli, na alikuwa anapanda kitandani na kujilaza. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa na mpango wa kuondoka hivi karibuni. Kwa kuona hivyo sasa, Chris naye aliamua kuendelea tu kujisomea, lakini ile anapeleka macho kwenye kitabu, Farida naye akavuruga pale pale.
Nashukuru sana Chris kwa kuja kunitazama hospitali. Yaani mwenzako ni wewe tu ndio ulioniletea chakula. Na pale nilikuwa sijala chochote kabisa kutoka jana yake usiku. Alizungumza vile Farida kwa sauti kama ya kushukuru hivi, lakini ilikuwa imejaa ulalamikaji na manunguniko mengi. Pole sana, lakini cha kushukuru umeruhusiwa kutoka hospitali. Alizungumza vile Chris, na huku macho yake yalikuwa kwenye kitabu, japo alichokuwa anasoma hakikuweza kabisa kukaa kichwani mwake. Yaani Chris, mimi naamini kabisa kwamba wewe ni rafiki yangu wa ukweli kabisa. Alizungumza vile Farida kwa sauti ambayo alionyesha wazi kabisa kwamba hiki ambacho alikuwa anazungumza kinatoka kwenye moyo wake kabisa. Hakika hata Chris alijihisi ufahari kweli kweli katika moyo wake. Usijali kabisa Farida, mimi nitakuwa rafiki yako daima. Alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe kwa ufahari ambao alikuwa ameveshwa hivi. Yaani Chris, mimi naomba unisamehe sana kwa kukuzungusha. Alizungumza vile Farida kwa sauti ya kuomboleza hivi. Wala usijali kabisa Farida, kwa sababu sio kila alipangalo mtu lazima alipate. Alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Usiseme hivyo Chris, mwenzako naumia, sema tu sijakaa sawa. Mimi ningekupatia hata sasa hivi tu. Siwezi kuendelea kukuzungusha hata kidogo. Alizungumza vile Farida ambaye alikuwa bado amejilaza tu pale kitandani. Ukweli kwa maneno hayo Chris alimsisimua kweli kweli na kumfanya akinue meno yake kwa tabasamu la furaha. Hakika hakutegemea kabisa kama itakuwa nyepesi kama hivi. Chris alishindwa kabisa cha kujibu, alibaki akiwa anachekacheka kama chizi mwenyewe. Niambie basi kama umeshanisamehe Chris, alizungumza vile Farida kwa sauti ya kubembeleza hivi. Mbona mimi sijawahi kabisa kukuchukia Farida? Alizungumza vile Chris, na ukweli alikuwa anaendelea tu kujichekesha mwenyewe. Ukweli hakujua kabisa kwamba alikuwa anakaribisha maumivu mengine kwenye moyo wake. Mimi nakupenda sana Chris, nawe naomba unipende kama ulivyokuwa unanipenda zamani, alizungumza vile Farida kwa sauti ya kubembeleza hivi. Lakini Farida, mbona mimi sijawahi kabisa kuacha kukupenda? Alizungumza vile Chris ambaye aliona wazi kabisa kwamba Farida alikuwa ameamua kumpenda kiukweli ukweli. Sasa wawili hawa wakiwa wamefungua kurasa mpya sasa ya mapenzi, walizungumza mpaka mida ya saa 2:30 za usiku. Ndipo sasa dada wa kazi wake na Farida alipokuja kumuita kwamba chakula kilikuwa tayari na yeye kuondoka zake akimwacha Chris alikuwa anaanza kujisomea sasa. Urafiki wao sasa ni kama ulifufuka kwa nguvu kweli kweli. Wiki moja ambayo Farida alikuwepo hapa nyumbani kwao, kila siku jioni alikuwa anakuja nyumbani kwake na Chris akiwa anapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwa kijana huyu, ambako angezungumza mambo ambayo yalikuwa yanahusu mapenzi na matukio ya kuburudisha ya shuleni pamoja na chuoni mpaka saa 2:30 ama saa 3 kasoro hivi, mida ambayo Farida angekuja kuitwa na dada yao wa kazi kule nyumbani. Wiki moja baadaye sasa Farida akarudi chuoni. Ilikuwa ni mara baada babake kwenda kuomba mwanaye aruhusiwe kufanya mitihani ya mwisho, na mitihani ilianza kama kawaida. Chris alizingatia mitihani yake vizuri na kuhakikisha anafanya vyema kabisa mitihani yake, na kwa mara kwa mara alikuwa anaonana na Charlotte na kuzungumza japo kwa uchache, lakini kila mmoja alikuwa anamfurahia kweli kweli mwenzake. Japo Chris alishasahau kabisa kwamba alishaahidiwa kuletewa mwanamke mara baada ya kumaliza mitihani, yeye mawazo yake yalikuwa amerudi kwa Farida tu. Masikini kijana wetu Chris hakujua kabisa kwamba kichaa huwa hakiponi, bali huwa kinaweza kutulia kwa muda tu. Chris alikuja kulithibitisha hilo siku ya mahafali ya chuo cha walimu, ikiwa tayari mahafali ya shuleni kwao shule ya sekondari Ruvuma alikuwa ameshapita wiki moja kabla ya kuanza mitihani. Maana siku 3 kabla ya mahafali, Farida alituma ujumbe wa karatasi kwa Chris, maana bado kijana wetu hakuwa na simu ya mkononi. Ujumbe ulikuwa na maneno mazuri kweli kweli na matamu ya kimahaba. Mpenzi wangu, kesho kutwa Ijumaa tunafanya mahafali. Baba na mama wamesema kwamba hawaji kwenye mahafali. Naomba basi uninunulie taji la kunivisha ukumbini wakati wa kupokea cheti. Lakini pili, naomba uniandalie zawadi za kunipatia siku ya mahafali. Naomba iwe gauni, chupi, sidiria pamoja na viatu. Ukweli mara baada ya kupata ujumbe huo, Chris alichangamka na kuanza kuongezea fedha za kununulia taji pamoja na zawadi. Hawezi kuamini kabisa. Yaani ndani ya siku 2 alitumia muda wake vyema kabisa kufanya kazi nzito za ubebaji wa zege kwenye jengo la tajiri mmoja pale Mahenge, akijipatia pesa shilingi 30,000, maana siku moja alikuwa anapata shilingi 15,000. Hata siku ya Ijumaa alikwenda kusaini cheti chake cha shule na kuondoka haraka kwa mjini, ambapo alinunua zawadi pamoja na taji akituma shilingi 40,000 ambazo hizi aliongezea na shilingi 10,000 ambayo alikuwa nayo kutokea mwanzo.
Saa 3 Chris alifika nyumbani kwao Kimoro na kuvaa nguo zake za kanisani, na kisha alibeba viatu vyake ambavyo alikuwa ameagizwa na Farida na akaanza safari ya kuelekea huko chuoni. Alikuwa anatembea kwa haraka haraka sana ili kusudi kuwahi mwanzo wa sherehe hizo za mwisho wa wanafunzi wa grade A. Na huko njiani alikuwa anawaza namna ambayo watakwenda kumvalisha taji mpenzi wake Farida, ikiwa ni pamoja na kumkabidhi zawadi zake pia. Saa 5 ndio muda ambao Chris aliingia kwenye maeneo ya chuo ambayo alikuwa amechangamka kweli kweli kwa sauti za muziki na watu walikuwa ni wengi kweli kweli, ambao hawa walikuwa wanaingia kwenye maeneo hayo kuelekea ukumbini, maana tayari mahafali yalikuwa yameshaanza. Walionekana wanafunzi waliopendeza kweli kweli kwa sare zao, walikuwa wanaopokea wageni wao na kuelekea nao ukumbini kule. Kati ya hao pia alikuwepo Farida ambaye huyu alikuwa amesimama na jamaa mmoja hivi mwenye mwili mdogo mdogo fulani hivi. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ni grade A wa mwaka wa kwanza, ambaye huyu kiukweli licha kuvalia sare za shule, yani alikuwa amevaa kihuni fulani hivi kama vile vijana wengine wa Bongo Flava huwa wanavaa. Ungesema kwamba pengine ni mwanafunzi wa form 4B hivi na sio mwanafunzi wa chuo cha walimu kabisa. Jamani Chris, mbona umechelewa sana hivyo mpaka nikaanza kukata tamaa? Alizungumza vile Farida kwa sauti ya kulalamika na huku alikuwa anachukua mfuko mkononi mwa Chris. Nilienda kwanza shule kusaini living, alizungumza vile Chris, lakini sidhani kama Farida alimsikiliza, maana alikuwa mwenye haraka haraka kweli kweli Farida. Chris, basi ingia ukumbini, si unataka kuangalia mahafali eh? Alizungumza vile Farida na huku alikuwa anatembea kuelekea ukumbini akiwa anafuatwa na huyu jamaa. Daudi, chukua hivi, wacha mimi nikae kwa wahitimu pale, alizungumza vile Farida na huku alikuwa anampatia ule mfuko yule jamaa aliyekuwa amemuita Daudi. Sasa Chris alishindwa kabisa kuelewa lile jambo lilikuwa linamaanisha kitu gani. Ina maana kwamba yeye jukumu lake lilikuwa limeishia pale, ama hakumweleza vizuri Farida. Hata hivyo aliamua tu kuzingatia maneno ya mwisho ya Farida kwamba aingie ukumbini kama alikuwa anataka kuona mahafali. Kwa hivyo kijana wetu aliingia ukumbini kama kawaida taratibu, na kwa alikuwa anatazama sehemu ya kwenda kukaa. Mle ndani kulikuwa na mpangilio maalum wa ukaaji, maana licha sehemu kubwa ya ukumbi kukaliwa na wanafunzi wa chuo ambao hawa ungeweza kuwatambua kwa sare zao za mashati meupe na sketi na suruali nyeusi, na huku wenzao wahitimu wakikaa upande wa kushoto wa ukumbi, waliweza kuonekana wazi kabisa jinsi walivyokuwa wamejitenga na wenzao, na huku alikuwa anaacha nafasi ndogo sana kwa wageni waliovalia nguo nadhifu za kiraia wa kike na wa kiume ambao walikuwa wamekaa eneo dogo tu la mbele, na huku alikuwa ameshikilia vifurushi mbalimbali vya zawadi, na pia eneo hilo la mbele vilionekana baadhi ya viti vikiwa wazi kabisa. Kwa haraka haraka na kwa uzoefu wake, Chris alitambua kabisa kwamba alikuwa anatakiwa kukaa pale ambapo alikuwa amekaa wale wageni wa kiraia ambao ndio wageni kutokea nje ya chuo waliokuwa ni mchanganyiko tu, yani wa kike pamoja na wa kiume, vijana kwa wazee, na watoto walikuwa ni wachache walioambatana na wazazi wao kuja kuwapongeza wahitimu wao kwa zawadi ambazo walikuwa nazo wamekumbatia kwenye mikono yao. Kwa hivyo sasa Chris akiwa ni mmoja kati ya wageni kutokea nje ya chuo alikwenda kukaa kwenye moja kati ya siti kati ya zile zilizokuwa wazi sambamba na wageni wenzake, na kitaalamu ungeweza kusema kwamba wazazi ama walezi. Siti ambayo haikuweza kumzuia Chris kuweza kuona jinsi ratiba ya mahafali ilivyokuwa inaendelea vizuri, na pia aliweza kumwona Farida vizuri kabisa ambaye huyo alikuwa amekaa siti ya mbele kabisa katika lile kundi la wahitimu, akiwa ameshatimiza jukumu lake vizuri la kupeleka zawadi kwa mwanamke ambaye amemwahidi kwamba kwa sasa hatamfanyia makosa yote. Chris alikuwa anajiona kwamba ni kama alikuwa shujaa kwa kuweza kutimiza kile ambacho kikimpatia furaha mpenzi wake, yani kumpelekea zawadi ya taji, gauni, viatu, chupi pamoja na sidiria kama yeye mwenyewe alivyoomba. Akajikuta mara kwa mara alikuwa anatazama kule ambako alikuwa amekaa Farida. Alikuwa anatarajia labda pengine wangegonga na macho na kutabasamuliwa na mpenzi huyu ambaye alikuwa ametarajia kuwa atakuwa na furaha kubwa sana kwa kutimiziwa hicho ambacho alikuwa ameomba. Ukweli licha kukutana macho mara mbili na Farida, lakini Farida hakuonyesha kabisa dalili yoyote ya kutabasamu. Lakini badala yake sasa Farida alikuwa anaonekana kutazama upande wa jukwaa la wanafunzi ambako kila baada ya dakika chache ungemwona alikuwa anatazama huko na kujitabasamulisha mwenyewe, kitu ambacho licha kijana wetu Chris kujaribu kutazama kule kwenye jukwaa la wanafunzi ili kumuona yule ambaye alikuwa anamtabasamulisha Farida, lakini bado hakuweza kabisa kumuona. Mgeni rasmi sasa aliingia ukumbini na kisha kufungua rasmi kabisa sherehe zile za mahafali, sherehe ambazo ratiba zake zilikaa vizuri kabisa na kwa haraka. Na kwa wakati Chris akijiuliza atakapohitajika kwenda kumvisha taji na kumpatia zawadi Farida angempata vipi yule mwanafunzi aliyeitwa Daudi ambaye ndio alikuwa ameshika zawadi zake na kuingia nazo ukumbini, lakini akaendelea kujipatia moyo kwamba Farida atakuwa ameweka mambo sawa.
Kwa hivyo Daudi huyo angemfuata yeye na kumpatia hizo zawadi ili aende kumvisha huyo Farida pinde muda wa zawadi utakapofika. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Wakati ulipofika ndipo sasa Chris alipoisoma rangi nyeusi, maana mida saa 6:15 hivi mshereheshaji yani MC alitangaza kitu gani ambacho kitakuwa kinafuata. Sasa jamani, unafuatia muda wa mgeni rasmi kugawa vyeti kwa wahitimu wetu. Hapo sasa Chris akajikuta akiwa na tabasamu kwa kuona kwamba ndio ule wakati wa kwenda kumvisha taji mpenzi wake ambaye pia mara baada ya kumaliza mambo yote na kuja pale nyumbani angeanza sasa kujilia kitumbua kama ameoa hivi. Utaratibu ufuatao naomba uzingatiwe jamani ili kuokoa muda. Aliendelea kuzungumza pale MC na kuendelea tu kueleza. Ni maelekezo ambayo sio mageni kabisa kwa wageni wetu, maana tulishayatua kwao kutokea jana, na kwamba tunaamini kwamba tayari walishawapa wazazi wao ama walezi ama mtu yoyote aliyekuja kumpongeza kwa kumaliza kwake mafunzo ya walimu. Aliendelea kuzungumza zaidi. Labda nikumbushe tu kwa msaada wale ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wamesahau ama hawakuelezwa na wahitimu wao. Hapo sasa hata Chris alitega sikio kwa makini kusikiliza, maana yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawakupewa maelekezo yoyote yale. Muhitimu atakapoitwa jina lake na kuja kupokea cheti chake, atakuja mtu mmoja tu, mtu maalum aliyechaguliwa na muhitimu mwenyewe kuja kumvalisha taji na pengine kumpatia zawadi yake kama imeandaliwa. Naamini kwamba kila muhitimu amemchagua mtu wake na pengine apige naye picha ya kumbukumbu. Zawadi nyingine pamoja na kupeana mikono ya pongezi itafanyika hapo nje baadaye, mara baada ya mgeni rasmi sasa kutoka ukumbini. Alimaliza kuzungumza pale MC na hapo sasa ikaanza kazi ya ugawaji wa vyeti. Wahitimu wote waliitwa mmoja baada ya mwingine, na kila muhitimu alipoinuka basi kuna mtu mwingine alikuwa anainuka na kwenda pale mbele, na mara baada ya muhitimu kupewa cheti naye pia angemvisha taji na kisha kumkabidhi zawadi kama ipo, halafu tena wangerudi kwenye sehemu zao. Hapo Chris sasa alikuwa anatazama huku na huku kuona kama ataletewa zile zawadi zake za kumkabidhi Farida, lakini bado hakuona dalili yoyote ile. Zaidi alikuwa anaona tu baadhi ya wanafunzi wanakwenda kuvishwa mataji na wanafunzi wenzao. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa ni wanafunzi kutokea mbali ambao hawakuwa ndugu wa hapa Songea, maana wapo waliokwenda kuvishwa mataji ya wenzao waliokuwa wametangulia ili mradi wapate picha nzuri ya kumbukumbu tu. Zoezi hilo kiukweli lilikuwa ni refu kidogo, maana wahitimu walikuwa ni wengi, licha kufuata muundo wa herufi wakianzia na A, lakini Farida ambaye ni herufi F alikuwa mtu wa 30 na kitu huko. Farida Isa Matukuma, lilisikika jina la Farida lilikuwa linaitwa. Chris naye alisema makusudi aende kumvisha taji, akijua kabisa kwamba Daudi akimuona basi atamfuata na kumkabidhi zile zawadi zake. Lakini alishangaa kweli kweli kumwona Daudi alikuwa anaenda moja kwa moja kule jukwani sambamba na Farida mwenyewe, na kwa watu walikuwa wanashangilia kwa nguvu kweli kweli. Hata baadhi ya wanafunzi wa Mbeya walipiga kelele kweli kweli. Hapo Chris sasa akajihisi kama alikuwa amemwagiwa na maji, maana zile kelele za wanafunzi waliokuwa wanashangilia zilikuwa zinafuatana pia na neno shemeji. Akajikuta akiwa anakaa chini taratibu na kutazama tukio la kuvishwa taji kwa Farida pamoja na kupewa zawadi ambayo yeye alikuwa amejichanga kwa kufanya kazi ngumu kwa siku mbili na kwenda kuinunua. Hata mikono yake ilikuwa haijapoa maumivu aliyokuwa ameyapata kwenye kuchanganya zege, kazi ambayo malipo yake alinunua zawadi zile zote ambazo sasa Farida alikuwa anazipokea kutokea kwa kijana mwingine ambaye sasa haikuwa siri tena kwamba alikuwa ni mpenzi wake. Kitendo hicho kilimuuma kweli kweli Chris, ambaye aliwaza mambo mengi sana juu ya kile ambacho Farida alikuwa anamtendea. Yaani juzi tu ametoka kutubu na kuomba msamaha kwangu, alafu leo anaendelea tu kufanya mambo yale yale. Alikuwa anawaza vile Chris ambaye kiukweli sasa hakuweza tena kufuatilia ugawaji wa vyeti. Yeye alikuwa anawaza kwa uchungu kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Alikumbuka jinsi alivyokuwa amefanya kazi ngumu kusaka pesa ya kumnunulia zawadi mpenzi wake Farida, halafu leo tena anakuja kukabidhiwa mwanaume mwingine kwamba ndiye mtu maalum kwake, ambaye ni wazi kabisa kwamba ndio alikuwa ni mpenzi wake. Maana wanafunzi wenzao walikuwa wanashangilia sana na wengine walikuwa wanaita jina kwamba huyu aliyokuwa anaenda kumvisha taji Farida alikuwa ni shemeji yao. Hakika ilimuuma kweli kweli Chris, ambaye kuna wakati alikuwa anahisi machozi alikuwa anaanza kulengalenga machoni mwake. Tukio hilo sasa likafanya Chris amkumbuke baba yake ambaye hajawahi kumuona hata siku moja, na alikuwa anamlaumu kweli kweli kwa kumtelekeza katika hali ya umasikini kama huu ambao leo umemletea dharau. Alikuwa anashindwa kabisa kulaumu maamuzi ya mama yake kumkubali mtu ambaye hakuwa na mpango naye. Pengine mama yake ndiye alikuwa ni chanzo cha baba yake kuwatelekeza. Hapana, wacha nisikie tu neno la mwisho la Farida.
Haiwezekani mimi anifanye ni mjinga tu kila siku. Alikuwa anawaza vile Chris, na huku alikuwa amekaa tu kwenye kiti na huku alikuwa ameshika tama. Macho yalikuwa kwa Farida ambaye huyo alikuwa amekaa kwenye kiti chake na mwingi wa tabasamu na zawadi alikuwa amezikumbatia kwenye mikono yake tu. Ukweli katika dakika 45 za wagawaji wa vyeti ambazo Chris alikuwa mle ndani ya ukumbi. Ukweli katika dakika 45 za wagawaji wa vyeti ambazo Chris alikuwa mle ndani, Chris alikuwa mbali kabisa kimawazo mpaka mgeni rasmi alipofunga sherehe hizo na watu kuanza kutoka pale ukumbini, naye pia sasa akajaribu kumkimbilia Farida ambaye huyu alimkosa. Maana wahitimu walikuwa wanakwenda sehemu waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya kupata chakula, lakini hakuondoka. Alipanga kumsubiria mpaka atakapomaliza kula ili kusudi amuulize kile ambacho alikuwa amepanga kumuuliza. Saa 8:30 za mchana ndio muda ambao wahitimu walimaliza kula, na hapo sasa wahitimu wakajiunga na wageni wao wakila pamoja na kunywa vinywaji ambavyo pengine wageni waliandaliwa na wenyeji wao ama wageni walikuwa wamebeba kwa ajili ya wahitimu wao. Na ndio muda ambao yeye alibahatika kumwona Farida akiwa anaelekea upande wa mabweni yao, kwa hivyo akamkimbilia ili kusudi azungumze naye. Chris, kumbe bado upo, hujaenda nyumbani tu? Aliuliza vile Farida kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anaendelea kutembea. Farida, mimi nahitaji kuzungumza na wewe na ndio maana bado sijaondoka mpaka sasa hivi, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anaendelea tu kumfuata Farida ambaye huyo hakuonyesha dalili ya kusimama na kumsikiliza Chris. Jamani Chris, kesho sinarudi nyumbani, kwani una haraka sana kuzungumza na mimi? Alizungumza vile Farida, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea kuelekea upande ule wa mabweni. Ndio Farida, itakuwa ni vyema kama tutazungumza leo leo tu, alizungumza vile Chris ambaye kiukweli leo alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amehuzunika na kunyongea, na kwa alikuwa anazidi kumfuata Farida tu. Kitendo cha kufuatwa na Chris ni kama Farida hakikumpendeza kabisa. Farida, unataka kunifuata mpaka bwenini ama unataka kila mmoja ajue kwamba unanitongoza? Aliuliza vile kwa hasira kweli kweli Farida, na huku alikuwa anaongeza mwendo. Hapo Chris akajikuta akiwa anapunguza mwendo yeye mwenyewe tu. Naya basi mimi nakusubiri hapa, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anasimama na kumsindikiza kwa macho tu Farida ambaye huyu alikuwa anaonekana alikuwa ni mwenye haraka kweli kweli. Chris alisimama pale pale kwa muda wa nusu saa bila kuona dalili za ujio wa Farida. Wanafunzi walikuwa wanampita na kumuuliza kama kuna mtu alikuwa anamhitaji wakamuite, na alikuwa anasema kwamba alikuwa anamhitaji Farida, lakini kila aliyekuwa anakwenda hakurudi kabisa wala kumpatia jibu, naye hakukata kabisa tamaa. Aliendelea tu kusubiria mpaka pale mpaka lilipo katika lisali 1:30 yake, yani saa 10:45, ndipo alipokuja mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anatokea upande ule ule wa bweni la kina Farida, ambaye mwanzo aliahidi kwenda kumuitia Farida. Kaka, kumbe bado hujampata tu, mbona nilimuita akasema kwamba anakuja, alizungumza pale ule mwanafunzi wa kike kwa sauti ya mshangao hivi. Bado sijamuona kabisa dadangu, alijibu vile Chris kwa sauti iliyokuwa na uchangamfu wa kulazimisha hivi. Okay, sasa sikiliza kakaangu. Sasa hivi Farida yuko kabisa bwenini, lakini wazunguka upande wa barabara kule, nenda mpaka kule kwenye viwanja vya michezo kule, utakuta wanafunzi wengi tunaye atakuwepo huko huko, alizungumza vile wale mwanafunzi. Hapo sasa Chris hakuhitaji kushangaa tena wala kujiuliza huko uwanjani Farida atakuwa anafanya kitu gani. Yeye alitoka haraka haraka na kuelekea upande huu ambao ni mwendo wa nusu saa tu mpaka kufikia huko uwanjani kwa mzunguko kwa kufuata barabara, na njiani aliweza kujiuliza sababu ya Farida kutokuja pale alipokuwepo ni nini, wakati alijua kabisa kwamba yeye alikuwa anamsubiria pale. Ni kweli kabisa Chris alifika kule uwanjani na kuwakuta wanafunzi wengi kidogo. Walikuwa wamekaa wawili wawili, hadi mwanamke pamoja na mwanaume mpaka wanne ama zaidi hivi. Ilikuwa ni chini ya miti mikubwa iliyokuwa na vimvuri. Walikuwa wanapata vinywaji, yani bia ama pombe kali hivi. Haikumshangaza sana Chris, maana ilikuwa ni kawaida kabisa pombe nyingine kuruhusiwa chuoni, na ndio maana wapenda starehe waliamua kuja kujipongeza huku vichakani mbali kidogo na chuoni. Na huku wengi walikuwa wanaonekana ni wapenzi na tayari walikuwa wameshalewa. Mikao ambayo Chris aliweza kuiona mahali pale kati ya wanaume pamoja na wanawake ndio ilimfanya sasa ajue ni kwa nini eneo hili mara kadhaa huwa anakutana na kondom nyingi kweli kweli zimezagaa. Ni kweli kabisa Chris alifanikiwa kumpata Farida wake, ndio ambaye alimkuta akiwa na Daudi. Walikuwa wamekaa mkao ambao hata mtoto wa miaka 2 angetambua kabisa kwamba hawa walikuwa ni zaidi ya urafiki. Maana Farida alikuwa amekaa kwa kuegemea kifua cha Daudi ambaye huyu alikuwa ameegemea mti, na chupa zao za bia mkononi na nyingine kadhaa zilikuwa zimelala chini. Umefuata kitu gani mpaka huko? Si nimekuambia kwamba tutazungumza kesho jamani. Mbona unataka kuniharibia siku yangu Chris? Alizungumza vile Farida kwa sauti iliyokuwa imejaa ukali kidogo. Ukweli sasa sio machungu tena, Bali zilikuwa ni hasira ndizo zilizomkamata Chris ambaye huyo akajikuta akiwa anamtazama Farida kwa macho makali akiwa anatamani amshike ampige ngumi 10 za usoni na kisha aondoke zake tu. Farida, haya ndio yale yote ambayo uliniahidi? Aliuliza vile Chris kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na maumivu na hasira kweli kweli. Hapo kikasikika kicheko fulani cha kulazimisha kutoka kwa Farida ambaye huyo alikuwa bado tu amejiegemeza kifuani kwa Daudi ambaye alikuwa anamtazama tu Chris kwa macho ya tahadhari. Hivi we Chris, wewe kwa akili yako yote unadhani una hadhi ya kuwa na mimi kweli wewe? Aliuliza vile Farida kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa dharau kweli kweli na alikuwa anamwonyesha kwa mkono sambamba na kumtazama juu mpaka chini. Hapo vilisikika vicheko kutoka kwa watu waliokaa jirani, vicheko ambavyo vilimkumbusha Chris kwamba pale alipo kulikuwa na watu wengi walikuwa wanafuatilia mazungumzo haya. Lakini Farida, mbona ni wewe mwenyewe? Kabla hata Chris hajamaliza kuzungumza alichokuwa amepanga kuzungumza, Farida akamkatazia pale pale. Mimi mwenyewe kitu gani? Yaani wewe na maisha yako ya kuungaunga utembee na mimi kweli? Una uvaaji wako maskini. Kula yenyewe ni shida. Utanipatia kitu gani wewe kapuku wakati wa mwenye kujihudumia uwezi? Ndio utaweza kunihudumia mimi kweli? Aliuliza vile Farida, na hapo sasa vikasikika vicheko vingine. Ukweli hata zile hasira zilikuwa zimeshaisha kichwani kwa Chris. Aligeuka kwa aibu na machungu na huku alikuwa anahisi kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka kwenye paji la uso pamoja na sehemu za siri kabisa. Samahani Farida, kuna kitu nahitaji kukuambia. Naomba tusoge pembeni kidogo, alizungumza vile Chris kwa sauti ya upole. Hapo watu wote walitega masikio kusikia jibu la Farida litakuwaje. Unataka ukanitongoze ama? Sina muda mchafu kama huo, kwani huone kama niko na shemeji yako hapa? Alizungumza vile Farida kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa dharau kweli kweli. Hapo Chris akasikia tena kicheko kutoka kwa wanafunzi wenzake na Farida, naye pia akajikuta akiwa anacheka kwa uchungu vile vile. Nashukuru sana Farida. Najua leo ni mapema sana, lakini naamini kabisa kwamba ipo siku haya ambayo nilikuwa nataka nikwambie leo. Utakuja kuniambia wewe mwenyewe kwa muda wako bila hata kulazimishwa na mtu. Kikubwa uzima tu. Maana dunia inakuja inazunguka, na hata inavyokwenda pia inazunguka vile vile. Kesho ya jana ndio leo ya leo, ambayo pia ni jana ya kesho. Alizungumza vile Chris na kuondoka zake, na kwenye nyuma yake alikuwa anasikia mmoja kati ya wanafunzi walevi wa kiume alikuwa anajaribu kurudia maneno yake. Eti kesho ya jana ndio leo? Yule mlevi wa kwanza alionekana kushindwa, akadakia mwanafunzi wa kike sasa. Eti anasema kesho ya jana ndio jana ya... Hapana, ni hivi bwana. Hakika mpaka Chris anapotelea upande wa barabarani hakuwa amesikia kabisa hata mmoja aliyeweza kuyarudia maneno yake ambayo haya alikuwa amezungumza kwa haraka lakini kwa uhakika zaidi. Chris alifika barabarani na kisha kutazama saa yake. Ilikuwa ni saa 11 kasoro sasa. Akajiuliza ni kweli alikuwa anahitajika kwenda nyumbani mida ile na kwa hali ambayo alikuwa nayo? Hapana. Hapa kila mtu atajua kabisa jinsi ambavyo nilivyohuzunika, aliwaza vile Chris ambaye alikuwa amesimama tu pembeni ya barabara akiwa anajadili cha kufanya. Mara baada ya kusimama sasa pale kwa dakika kadhaa, alipata wazo la kuelekea kuzunguka Mabatini, yani mtaa ambao alikuwa anakaa kina Charlotte, aibukie bustanini kwake ambako huko sasa angezunguka mpaka mida saa moja moja hivi ndio angeweza kuingia nyumbani kwake. Kwa hivyo akaona kwamba hilo ndilo lilikuwa ni wazo jema. Hapo Chris taratibu sasa alianza safari kuelekea upande wa Mabatini, na huku alikuwa anahisi njaa ilikuwa na mchonyota kweli kweli, maana hakuwa amekula chochote kutokea alipokula jana usiku. Na sio kwamba bibi Kofia Mbaya hakuwa ameandaa chakula nyumbani kwao hiyo jana, hapana. Lakini ukweli ni kwamba kijana wetu kutokea kumekucha amekuwa kwenye pilika pilika za kwenda kule shuleni, kurudi na kisha kwenda kununua zawadi na kisha kuwahi kwenye mahafali ambayo ni kama kumemtokea puani hivi. Japo aliona kwamba ilikuwa ni afadhali Farida ameeleza ukweli wake juu ya kwa nini hawezi kumpatia kitumbua. Chris alikuwa anatembea taratibu akiwa anakatiza mitaa ya Mabatini pasipo kuanza jambo jingine zaidi ya kuanza tu kile ambacho kilikuwa kimemtokea chuo cha walimu. Alitembea kama mzimu hai, yani zombi. Hakuweza kuwatambua hata watu waliokuwa wanapishana nao. Zaidi alikuwa anawaza na kuyatafakari tu maneno ya Farida. Hivi wewe Chris, kwa akili yako kabisa una hadhi ya kuwa na mimi wewe? Ukweli hilo lilikuwa linamuumiza kweli kweli Chris. Ina maana kwamba Farida ameniona mimi sio mwanaume kutokana na ufukara wa familia yangu? Alikuwa anajiuliza maswali vile Chris, na huku kichwani mwake ilikuwa inamjia kauli nyingine ya Farida. Mimi mwenyewe kitu gani? Yaani wewe na maisha yako ya kuungaunga utembee na mimi kweli?
Ukweli hapo Chris ndipo alipokumbuka mpaka ile pesa aliyokuwa amenunua mikate na juisi kumpelekea mwanamke huyu kule hospitali. Je, ni kitu gani kitaendelea? Huo ndio mwisho wa Chris pamoja na Farida? Ama Chris atarogwa tena na kumrudia tena Farida? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Simulizi hii inaitwa Buku la Shemeji na mimi naitwa Felix.